Riadha wametakiwa kufuata sheria zilizowekwa katika mashindano ya riadha ili kuepuka kabisa matumizi ya dawa za kutitimua misuli ili kuboresha hali ya michezo nchini. Gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang amesema taifa litakuwa katika hali ya hatari ya kupigwa marufuku kwenye mashindano ya kimataifa na mashirika ya riadha iwapo baadhi ya wanariadha watapatikana wakitumia dawa hizo.
We are all committed to the fight against doping in our country. The doping challenge is a moral question. It cannot be sorted out by laws. You will put the laws in a place. They actually exist as we speak. You will create institutions. The ADAK institution exists today. But the bigger problem about the doping menace in Kenya and globally is that it is a moral question. And that can only be addressed by dealing with the morality. If we can reach out to these young men and women, encourage them to tell them that the athletic talent that they have is God-given. What they only need to do is work smart and build.